Mzee wangu, unaweza ukatoa sasa ushauri na bila shaka umesikia vizuri sana Kamada.
Mimi nimesikia sana sana tena sana, ila tu nazungumza hivi, tusiwe wadhaifu kiasi hicho. Huu ni udhaifu tena wa hali ya juu sana. Mpira ni biashara kubwa sana.
Ndio.
Hizo hela inakutoa pale, inakutoa viingilio vinavyoingia ni hela ambayo inaweza kutoa sehemu ya kupeleka sehemu ikawasaidia wao wengine. Huu ni udhaifu wa hali ya juu, haijawahi kutokea. Kila mechi kubwa bure, mechi kubwa bure. Sasa hii ligi itakuwaje? Itadharaulika. Sasa tutadharaulika mno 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 mno. Ligi gani? Mpira una thamani kubwa sana duniani hapa. Mpira una thamani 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 kuliko thamani zingine. Sasa wewe unaenda kuweka watu unaoingiza bure wapi na wapi? Hata mimi sijaridhika na hilo swala. Hata kama wangekuwa wameweka shilingi 5,000 5,000 inatosha.
Ni bora muda mwingine basi hata 1,000 tu basi kuliko hata bure eti mzee.
Angalau hata shilingi 1,000. Sasa bure bwana.
Kwa mfano ligi ya wanawake mzee, ndio hakuna kabisa kiingilio. Mimi sijawahi kuona kiingilio ligi ya wanawake. Vipi na hapo unazungumziaje? Inashuka thamani ama ndio inapanda?
Imeshashuka thamani muda mrefu bwana. Kwani nyinyi hamuoni kama imeshuka thamani? Hata watu wanaokwenda kwenye mechi za wanawake ni watu wachache, pamoja na ubure ule, lakini ni watu wachache ambao wanakwenda kule. Sijai kuona watu wengi wanaingia kama wanavyoingia ile bure ya timu za wanaume. Lakini kwa wanawake ni bure, lakini watu hawaendi. Pamoja na hayo kwamba watu hawaendi, lakini wanaishusha thamani.
Sasa ushauri wako kwa viongozi ambao wanasimamia haya mambo?
Waweke kiingilio tu walau cha shilingi 3,000 2,000, itakuwa kinasaidia zaidi.